Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye Sports Info, mwanamichezo ya J&R Mtita TV. Kabla yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Thanks kwa kutuchagua na kutufanya tuwe bora kila siku. Tembelea pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram na TikTok kama JR Mtita TV, kwenye Facebook ni J&R Mtita TV, lakini pia tunapatikana kule Twitter kama JR Mtita TV. Nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Hapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Bao la kiungo wa Yanga Mudathir Yahya akiwafunga TP Mazembe limechukua tuzo bora hatua ya kundi kombe la shirikisho Afrika akiwazidi wenzake watatu. Mudathir alifunga bao hilo katika ushindi wa kwanza wa Yanga dhidi ya TP Mazembe wakati akishinda bao 3-1, Yanga ikiwa inacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani. Kiungo huyo alifunga bao hilo la pili katika mchezo huo kwa ufundi akimnyanyulia kipa Nasise Nlendi akipokea pasi ya mshambuliaji Kennedy Musonda ambaye kwa sasa watoto wa mjini wanasema kwamba gari limewaka. Katika mchakato wa kura hizo uliofanyika kwenye ukurasa maalum wa CAF Twitter, Mudathir amevuna kura 59,357 kati ya kura 84,166 ambazo zote zimepigwa, sawa na asilimia 71 ambayo Mudathir amechukua. Mshambuliaji Aymen Mahious wa USM Alger ameshika nafasi ya pili akipata asilimia 21 ya kura zilizopigwa. Aubin Kramo wa ASEC Mimosas ameshika nafasi ya tatu akipata asilimia 5 ya kura, huku Paul Akiwa wa Rivers United akishika nafasi ya 4 kwa asilimia 4. Huu ni ushindi mkubwa mwingine pia kwa klabu ya Yanga, kiungo wao Mudathir Yahya akichukua bao bora kwenye hatua hii ya makundi ambayo Yanga imecheza na imefanikiwa kwenye kundi ambalo lipo au Yanga ilikuwepo kuweza kumaliza kwenye nafasi ya kwanza. Lakini pia ni hatua nzuri sana kwa timu za nyumbani. Pia tukizungumzia Simba, tumeona kwa mara kadhaa kila wiki kwenye kikosi cha CAF wakiweza kuwapia baadhi ya wachezaji wa Simba wakiwa wanawakilisha kwenye klabu bingwa Afrika. Sasa draw ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho imebaki saa chache kabla ya kufanyika hapo majira ya saa 3:30 pale Cairo, Misri. Saa 3:30 itakuwa ni saa za Afrika ya Mashariki. Wawakilishi wa ligi ya mabingwa Afrika Simba inasubiri kujua atacheza na timu gani kati ya Mamelodi, Esperance na Wydad Casablanca, akianzia nyumbani na kumaliza ugenini. Simba ina advantage pia ya kuanzia nyumbani kama itafanya vizuri, lakini pia ikaenda kumaliza ugenini. Kwa upande wa Yanga, baada ya kuwa vinara kwenye kundi D, sasa inasubiri kuanzia ugenini na kumaliza nyumbani, huku leo wanasubiri wapinzani wao ambao ni USM Alger, Rivers United na Pyramids. Kama shabiki wa Yanga, ungependa nani ukaanze naye nyumbani kwake kati ya timu hizi tatu, USM Alger, Rivers United pamoja na Pyramids? Lakini pia shabiki wa mnyama Simba Sports Club, wewe nani ambaye ungependa au unamtamani kati ya Mamelodi, Esperance, Wydad Casablanca? Nani ungependa ukaanzie kwao ili ujemalize vizuri sana pale Lupaso kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Maoni yako niachie hapo chini, lakini pia itakuwa vizuri kama utasubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana pale mkoani Pwani, Kibaha. Inatangaza nafasi za masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4. Shule ina walimu wenye uweledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, lakini pia wanatoa elimu ya ziada ili mwanafunzi kuweza kumjengea uwezo wa kujiajiri. Wanapatikana kupitia website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Wachague leo Sullivan Provost Schools kwa ajili ya elimu bora. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?